Tambua na uelewe ndugu yangu, dunia haitohuzunika kwa ajili yako, haitohuzunika pia kuondoka kwako. Harakati za ulimwengu zitaendelea tu, nafasi yako itachukuliwa na mtu mwingine, mali zako zitakwenda kwa warithi wako, na wewe utahesabiwa juu ya mali yako. Kwa ajili hiyo ndugu yangu, nakupa usia, mali zako, nguvu zako, cheo chako, watoto wako wote walivyokuwa wazuri, wasikufanye pia ukasahau kwamba iko siku. Kitu cha kwanza kuondoka kwako utakapokufa ni jina lako. Basi kwa ajili hiyo watu watasema, huko wapi mwili wako? Litageuzwa jina lako na kuweza kuitwa marehemu. Lakini pia atakapoweza kuadia muda wako wa kuweza kulisalia jeneza lako, watu watasema, lipisheni jeneza la marehemu, jina lako linaenda kuondoka.
Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada.
Vema tumeshikamana, kina baba kina mama, ya kheri tunashindana, mlipaji ni Karima.
Saada kwa mayatima twawasaidia sana, nyumba za Mola Karima, Al-Huda tunajenga.
Jamii ya Islamu twanufaika na Al-Huda. Jamii ya Islamu twanufaika na Al-Huda.
Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada. TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Islama ya faida, sote yatuongoza.
Tajikuta mzuri wa njema zako amali, utaepuka athari itayokuweka motoni.
TV njema Al-Huda, kweli tunaipongeza. Islama ya faida, sote yatuongoza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na sahabaze na Waislamu atakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho, nasi tunamuomba Allah tuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Ndugu zangu, naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi wa kina mama hawa ambao tumetoka nao Bujumbura mpaka kuweza kufika hapa katika sehemu hii ya Gitaza Malengo yetu makubwa ya kutoka Bujumbura na kufika hapa ni kwa minajili ya kuja kuwatazama ndugu zetu Waislamu wanaopatikana hapa, na si kuwatazama tu, na kuweza kuchangia matatizo yao na changamoto zao, ili kujua kwa namna moja wala nyingine Al-Huda kuweza kuweka nguvu ya kuweza kuitumikia dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sintokuwa mwongeaji sana kwa sababu leo tumetembea na ndugu yetu katika harakati za dawa, Mwalimu Haruna. Tumefanya naye miadhara mingi sana. Tulivyokuwa tumekuja kipindi kinachokwisha tukakutana na Isa, nimezungumza historia ya harakati za mihadhara. Wakati mimi naenda kujiandikisha kusoma, Haruna ana kumbukumbu sana, yeye ndio nimemkuta ofisini zamani sana kweli kweli. Kipindi hicho bado tunasoma kama somo la 4 hivyo Boston pale Kumapopo. Tumepambana na leo nimemwambia pia aje tushiriki pamoja, na hapa tulishapafanyia miadhara mingi sana, lakini na yeye nikasema ili aje. Changamoto za hapa kubwa ni nilivyokuja kutazama. Kwanza tumpongeze Bilali wa msikiti huu, Mungu amlipe kila la kheri. Kwa kweli anajitolea, anapambana ili kuhakikisha. Kuna sehemu zingine ukienda kutembea ukirudi baada ya mwaka unamkosa, lakini yeye nina imani hata zaidi ya miaka 3 yuko hapa. Malengo makubwa, anaendelea tu kuutumikia Uislamu, na pengine hata mshahara anakuwa halipwi, na pengine hata hela za kufundisha hapati. Kila siku baada ya sala alfajiri anasimama na kuweza kutoa adhana. Masikitiko yangu kwa sababu nimejaribu kuzungumza naye, sio kwamba matajiri hawapo, matajiri wapo pia, lakini je, wanapotoa wawakumbuke ndugu zao ambao wanaupambania Uislamu ambao wako milimani. Ukiangalia mtu katika pori na sehemu kama hii anatoa adhana, anasalisha, labda pengine anawaweka Waislamu kwa kitu kimoja, hana hata kitu chochote. Nimekumbuka kipindi nimekuja, anakumbuka vizuri sana, tumefanya chakula cha pamoja hapa na nishazungumza habari zake, na hivi akanihadisia kwamba tumeenda kutazama madrasa ambayo wanasoma Qur'ani. Ni mtihani kweli kweli, kaubao ambapo kako ni kaubao kadogo sana, lakini leo tulikuja na mfiko yetu hiyo ya simenti kwa ajili ya kuhakikisha kwanza tunatengeneza ubao mzuri sana ambao watoto zenu watakapokuwa wanasoma Qur'ani waone mbele pameandikwa kitu gani, tofauti na kale kaubao gisi ni kadogo. Kwa hiyo sisi kama Al-Huda, nikiwa kama kiongozi na mama zangu hawa, tumeleta mfuko wa simaa. Malengo makubwa ni kwanza kukarabati kwanza elimu. Elimu ikipatikana hapa ndo Uislamu umepatikana. Elimu ikikosekana hapa na Uislamu utakuwa ni Uislamu wa shida, Uislamu ambao mtu anaingia kusali kama hana elimu inakuwa ni shida kweli kweli. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tumekuja na mifuko hiyo ya simenti, lakini pia pamoja na chaki zitakuwepo kwa minajili ya kuhakikisha kwamba Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kusomwa. Nasi pia tunamwomba Mungu atuwekee nuru za baraka Qur'ani. Lakini tumeleta pia na misahafu. Tumeona kwamba haitotosha kwamba lazima tuje na misahafu, lakini pia tumekuja pamoja na majuzu. Tumekuja nayo pia ili kuhakikisha kwamba katika kitengo namba 1 cha Uislamu ni kusoma. Hata ameambiliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, iqra, soma. Ndo aya miongoni mwa vitu vya mwanzo vilivyoshuka kwa Bwana Mtume, ameambiliwa aweze kuisoma, kwa sababu usiposoma wallahi ni hasara iliyokuwa kubwa sana. Usiposoma ni mtihani. Mama zangu, mnapokuja katika harakati hizi za kiulimwengu, tuamini kwamba waliokuwa makaburini pia na wao wanatamani wangelikuwa wako hapa. Mama zangu, tunapokuja kuwatazama ndugu zetu hawa, hakikisha unaiacha historia yako, kwa sababu haujui kama baada ya kutoka hapa pengine usirudi hapa. Mwili wako unawezekana hichi ndio kikakuwa kikanyagio cha mwisho cha wewe kufika hapa.
Kwa sababu kila mmoja hapa kwa nafasi yake anao ndugu zake ambao wako makaburini. Kila mmoja hapa kwa nafasi yake anao jamaa zake ambao wako makaburini. Kila mmoja hapa kwa nafasi yake anao ndugu zake ambao wako hospitali. Kila mmoja hapa kwa nafasi yake anao ndugu zao ambao wako nje ya Burundi, labda pengine wameenda kutafuta maisha, labda pengine wameenda kutafuta riski mbalimbali. Lakini pia kila mmoja hapa kwa ndugu zake kuna ndugu zao ambao wana pesa, wana mali. Wallahi, mnapokuja kama hapa, ili ni jicho lenu, ili kesho siku ya Kiyama tuweze kumwambia Mungu kwamba katika yale madogo ambayo tuliweza kuyafanya yameleta athari. Tumeleta nguo kwa ajili yenu, pia zipo nguo za wanaume kwa ajili ya stara, lakini pia ziko nguo za wanawake, lakini pia ziko nguo za watoto wadogo. Tunajua kwamba kuna watoto wadogo ambao hata nguo za kuvaa waingie kusali pengine ni mtihani. Tumezileta hizo pia. Tumeleta baadhi ya mijitandio ambayo mwanamke anaweza akajistiri na akaingia kuweza kusali. Tunajua kwamba Ijumaa inaweza kuwa hapa ni mtihani, mtu ana nia ya kwenda kusali lakini nguo hana. Tulikuja nazo hizo, ziko hapa. Malengo yetu makubwa tushirikiane ili tuweze kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maneno haya machache ya kutambulisha kundi letu, tutahakikisha kwamba madrasa yenu hiyo hapo tumeisimamia. Tumeisimamia bimaana tafsiri yake tutaleta fundi ni sisi kwa gharama yetu. Tutahakikisha ubao umepata ubao mzuri sana kwa gharama yetu, na tutahakikisha pia tumepapaka rangi ili mradi hata mtu akipita. Zamani ilikuwa ndio njia watu wanapita wanaenda huko. Hapa ndo walikuwa wanapitisha nguruwe hapa za kukuja sokoni, zilikuwa zinapita hapa yani. Lakini leo alhamdulillah tulipambana kadri na uwezo, tulihakikisha mpaka madrasa hayo yanafanyika. Nimepewa dhamana ya masafu haya, na nitaomba pia Bilali, ni dhamana ambayo licha mtakapogawa misahafu, lakini mwenye huyu msahafu anaomba kwamba mwalimu wa Qur'ani atakayefundisha Qur'ani basi apokee kitabu hichi, kwa sababu yeye kitabu hichi anakitoa sawa na nia yake, na wengine wote wametoa misafu yao, pesa zao tumezichanga kule kwa kina Isa. Tuna imani kwamba kila mtoto ambaye atakayeweza kuchukua msahafu na kusoma, iwe ni baraka katika kundi hili, iwe ni nuru pia katika kundi hili. Kwa sababu mama zangu pia nanyi, ili nimpatie mwalimu wetu hapa, haya ambayo tunaoyafanya ni wachache pia wanaweza wakayafanya haya, na haya ndio matunda. Angalia jinsi mlivyopendeza. Hakuna mtu aliyekutia fimbo ili uweze kununua hicho kitambaa, na kuna watu rozi na wauma, kwa nini na wao wana hiyo uniform? Lakini kuna watu pia wamepambana mpaka mweze kuyafanya. Wallahi, pesa mnazozitoa kwa ajili ya kununua msahafu, pesa mnazozitoa kwa ajili ya kununua majuzu, tajidu inda Allah, mtakuja kukutana nayo siku mnaingia kaburini. Ndio siku pekee ambayo mtakuja kuona wema wa haya. Kiulimwengu tunaweza tukaona kama tulifanya vitu vya kawaida. Kuna watu ambao wanaweza wakasema, mambo yao wale wanafanya ni vitu vya fashion tu, watu wawaone. Lakini nia zetu sisi ndo tunazijua kwa Mungu tunafanya nini. Sio kila kundi wanaweza wakayafanya haya. Makundi ya kichendao wakikawia sana ni miezi 6 ngumi zinaruka. Makundi ya kirimbao wakikawia sana ni miezi 4 na wanaanza kukogotana. Lakini sisi alhamdulillah, mwezi wa kwanza kama mnakumbuka, tulienda kufanya sherehe kwenye kituo cha watoto mayatima. Tunaenda kukamilisha pia mwezi wa kwanza na tunakuja kuleta tukio lingine likubwa sana. Al-Huda tumesema tutabaki na watu wachache, lakini wale ambao wanaelewa tunatoka wapi tunaenda wapi. Sisi hatutatazama wingi wa watu, tutaenda tunaweka sheria ndogo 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 ndogo, mwisho tutafika salama. Kila mmoja hapo mkitazamana, tunajua na sisi wote tuko wapya tuliokuwa nao kwenye sherehe leo hawako. Kuna wengine wako Serbia pia wametamani kuwa hapa, tuwatengenezee wengine, kwa sababu mimi katika fikra zangu sijawahi hata kuwaza kama Al-Huda inaweza ikahomba, sijawahi mimi kuviwaza, kwa sababu unajua misingi tayari tushaitengeneza ni kwa ajili ya jamii ya Kiislamu tuliyokuwa nayo. Itaendelea kutoa huduma tukiwa hai, tukiwa tupo hai, lakini mwaka 2023 tutafanya miazara ya Qur'ani na mifano katika Biblia Burundi nzima. Bimaana ziko province za Burundi nzima tutazitembea zote katika kwenda kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika huko kote Ruyigi tutakwenda pia kupiga dawa nzito. Wenzetu hawa wa Gitaza, mimi nina imani mama zangu Mapori haya ambayo tumepita, njia hizo ambazo tulizopita, vilalo hivyo ambavyo tulivyokata navyo ni kwa ajili ya kuja tu kukuoneni nyinyi. Hamjatuita kwa barua, hamjatuita kwa sherehe, lakini mmetuita kwa sababu mna shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hicho tu ndio kilichotufanya. Furaha yetu sisi baada ya kuwaletea hivi isiwe mwisho, tutengeneze uhusiano mzuri sana baina ya sisi na nyinyi, tutengeneze uhusiano mzuri. Masikitiko yangu ni kwamba inafika mahala mtu akifa hapa, wallahi atakupata sanda inakuwa shida hapa. Tizama jamii tunapofikia, inapofikia mtu hapa amekufa, kupata sanda ni shughuli. Uongo kweli jamani? Unasikia hiyo? Kupata sanda ni kazi. Sio kwamba Waislamu hawapo. Mimi siku zote mimi ninasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Kutoa, ukipiga mahesabu hiyo simenti tumeleta ni mfuko wa Dangote huyo hapo. Una pesa hizo ni nyingi sana. Ukiangalia misahafu haitoki juu mbinguni, ni mapesa haya ambayo yametolewa. Sasa mimi naomba niulize kwenu kina mama, lakini sisi wote hatuwezi tukaishi kama malaika, tuvumiliane katika yale mapungufu madogo madogo ili tufike. Safari yetu ya kufika ni kaburini pale, ndo tumefika kituo cha kwanza, ndo Kariakoo pale. Sasa tunajua unaenda Sauza, unaenda wapi pale, ndo mtu wa motoni anaenda motoni, wa pepuni anajijua hapa mimi naenda pepuni.
Al Huda, mwongozo wa jamii.